Sasa hizi kilo 5 unazichana, tunazijaza kwenye hii device hapa. Baada ya hapo tunafunika vizuri.
Hiyo kilo 5 yote unaijaza.
Kilo 5 yote tunaijaza. Alafu tunaweka maji yetu ambayo yana fluoride kali sasa. Alafu yanapita kuelekea kwenye hizo kilo 5 za mifupa, ambapo chini sasa hapa uone kabisa chini kuna
Washa washi.
kwa hiyo maji yakitoka huku kutoka kwenye hii hapa kamrija yanaenda mpaka chini moja kwa moja. Alafu kuna vitundu sasa, kwa sababu kunakuwa kuna kilo 5 ziko juu, maji yanaanza kupanda juu. Sasa kadiri maji yanapozidi kupanda juu yanakutana na ile mifupa. Fluoride inashambulia mifupa. Kwa hiyo concept iliyotumika pale ni kutumia mifupa hiyo hiyo kuiondoa, ila ikiwa imeandaliwa kitaalamu. Kwa hiyo kadiri inavyozidi kupanda hivi ile absorption, tuseme ule mfyonzo unaanza kufanya kazi, yaani ile fluoride inaenda kufyonzwa kwenye ile mifupa. Sasa haka ka device kakishajaa, hii column ikishajaa, maji yanaanza kutoka upande wa pili. Haya Mheshimiwa Waziri, yanakuwa yako safi kabisa, hayana kiwango cha
Kuna reaction gani kati ya fluoride na bones?
bones. Fluoride ina negative ions. Alafu nani huu mfupa wenyewe una positive ions, yani tunasema una calcium hydroxide apatite. Kwa hiyo kwa sababu fluoride yenyewe ina negative ions, inapokutana na hii calcium hydroxide apatite ambayo ina positive ions, inaenda inaji attach, alafu ina leave huku OH, tuseme OH group.
Na components za bond kuna nini?
Components za bones kuna calcium phosphate na oxygen, yani calcium phosphate, ambayo kwa pamoja ile ikiwa ina OH tunasema calcium hydroxide apatite, na hiyo ndio concept tunayoitumia sasa katika kufanya adsorption, Mheshimiwa Waziri. Sasa haya maji haya, mitambo hii inafanya kazi vizuri sana kama fluoride yetu iko angalau 10 kushuka chini, lakini ikienda juu hii mifupa, kwa sababu ni process ya kunyonya, inawahi kuchoka kwa sababu inakuwa iko nyingi, very concentrated tunasema. Kwa hiyo if fluoride ikiwa less than 10, yani ikiwa 10 kushuka chini, mtambo huu mtumiaji tukimuelewesha kwamba chuja lita 20 mpaka 40 tu kwa siku, na hayo maji yatumike kwa ajili ya kunywa na kupikia tu, kwa sababu fluoride haina madhara yoyote kwenye mambo ya kufulia na nini, ina madhara tu unapokuweka tumboni. Kwa hiyo akifuata hayo masharti na maji yake yakawa na fluoride kuanzia 10 kushuka chini, ana uwezo wa kutumia mpaka miezi 3 au 4 kabisa. Hii mifupa ndio inachoka, anabadilisha kwa shilingi 10,000 tu
Kama hii ni teknolojia rahisi na kuweza kumsaidia mwananchi.
kabisa kabisa.
Mfuko huo kiasi gani?
Mfuko huu ni kilo 5 ambao unauza shilingi 7,500.
Sawa.
7,500. Tena unabadilisha baada ya miezi 3 mpaka 4.
Sawa. Kwa hiyo maana kwa mwaka anaweza akatumia shilingi 21,000.
Ndio mheshimiwa. 21,000 amepata maji safi na salama kwa ngazi ya kaya.
Sawa. Wananchi wangapi wamenufaika?
Mpaka sasa hivi tuna wananchi takriban 14,000.
Kwa utaratibu gani?
Utaratibu tunaotumia, mara ya kwanza unapokuwa na teknolojia mpya lazima upeleke teknolojia kwa ajili ya majaribio. Wizara kama wizara tuligawa mitambo 20 20 kwa kila baadhi ya maeneo ambapo kuna tatizo, kufanya monitoring, kuona je inafanya kazi vizuri.
Una identify vipi hapa kuna tatizo?
Tunakuwa tukishampatia mteja tunakuwa na rekodi, tunamrekodi. Baada ya miezi 2 tunafuatilia kuchukua hiyo sample. Ndio
Lakini nyinyi ina maana mnatambua kwa wateja kuja.
hapana, tunafuata kabisa. Kuna wateja kuja wenyewe tukiwapa masharti, na pia kuna kufuata. Yaani tukipata fandi kidogo hata ya mafuta lazima tufuate kule kuangalia hali ikoje. Kwa mfano kama sasa hivi kwenye hii ziara unaokuja hii ni kwamba tumerudi tulikuwa tuko site.
Nitumie nafasi hii kukupongeza kwanza wewe mtaalamu. Tumpigie makofi mengi sana. Nilikuwa namdodosa. Ni professional, ni mkemia. Kwa nafahamu tu ya mambo vizuri, kwa namdodosa, lakini kwa namna unavyojibu huu ni competent kweli kweli. Tunataka wataalamu wa namna hii, sio wanaobahatisha. Mtu ambaye anaijua kazi yake. Sio mtu unamuuliza swali anasema nimegafilika. Hapana bwana. Wizara ya Maji tuwe na wataalamu ambao hatubahatishi na jukumu ambalo wanaolifanya. Kubwa ambalo lililotuleta hapa Hiki ni kituo chetu muhimu sana. Hatujaja kuvunja makubaliano, tumekuja kuongeza jitihada, kwa sababu sisi kama wizara tumeunda hii eneo katika kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye ubora, si maji tu. Maeneo haya ya Arusha kwa maana ya Arumeru, maeneo mengine ya Singida huko yamekuwa na athari. Unakuta maji yapo, lakini maji mengine yanakuwa na madini mengi. Tumeona baadhi ya athari za wazi wazi, baadhi ya wengine meno yanakuwa yameharibika au wengine mifupa kupinda, si ndio? Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, maelekezo ambayo ametupa ni jukumu la kumtoa mwana mama ndoo kichwani kwa maji yaliyokuwa safi, salama na yenye ubora. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaongeza maeneo yetu kuyapa nguvu kuhakikisha huduma ambayo inayotolewa inakuwa vizuri sana. Sasa sisi Wizara ya Maji tumeanzisha chuo cha maji. Kuanzishwa kwa chuo cha maji kimeanzishwa mahususi kwa ajili ya kuzalisha wataalamu ambao wataweza kuisaidia sekta ya maji ukiwemo wewe. Lakini kazi ya pili ya chuo cha maji ni kufanya utafiti. Sasa inaonekana chuo cha maji kiliwekwa pembeni kidogo. Tumekipa nguvu, Mheshimiwa Rais ametupatia fedha, tumeanza kujenga miundombinu, lakini tuna wataalamu wengi vijana. Niliwaambia RUWASA tunapoelekea hatutokuwa na tatizo la ujenzi wa miradi ya maji. Tutakuwa na changamoto ya sustainability ya miradi ya maji, uendelevu. Haiwezekani leo zahanati ikamilike anakabidhiwa pale nesi au daktari, shule ikamilike anakabidhiwa mwalimu, lakini mradi wa maji unakabidhiwa tu jumuiya wakati hamna hata technician wa maji, mtaalamu ambaye imeharibika koke anaweza karekebisha. Kwa hiyo wameingia MOU, tumetoa maelekezo vijana wale tunasema wanapomaliza wasikae maskani na vyeti, waende vijijini wakatatue. Sasa hivi vijana zaidi ya 400 wapo huko kwenye miradi. Sasa kwa minadhimu ile ile ya chuo cha maji kufanya tafiti, wizara kwa maana ya chuo cha maji kina wataalamu, tukasema kwamba lazima tukipe nguvu hawa watu wa utafiti wao wawe chini ya chuo cha maji. Hawa vijana kule wanapotoka waje waongeze tafiti humo, na tusiandike tu zile taarifa kwamba sijui watu elfu ngapi wale wale. Mimi nipo katika kitabu cha bajeti vile vile. Tubadilike, tunataka twende kwa vitendo. Hao watu ambao tunaotaka tunasema wananufaika, sisi tukipita tuwaone basi japo kwa mfano. Mitambo ambayo inaogaiwa isigaiwe kinyemela. Hawa viongozi, Mheshimiwa Mbunge, mara mwisho lini umeshiriki kugawa mitambo?
Sijawahi.
Mheshimiwa DC, lini umealikwa kugawa mitambo? Hapana. Lazima eneo hili lijipambanue kwa sababu kazi inayofanya ni kubwa sana. Tafiti ambazo mnazozifanya na matokeo yake yaonekane, zisiishie tu kwenye makabati, isiishie tu kwamba tuna nani fluoride maeneo mengi. Mwende sasa kwa upana mkubwa. Niliwaambia chuo cha maji, Mheshimiwa Rais amewasapoti unyonge basi, na wenzetu hapa watafiti unyonge basi, tukafanye kazi.